Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii part 2 ya taarifa ambayo Maimartha akaibuka nayo kuwa Harmonize anadaiwa kodi na baba mwenye nyumba zaidi ya milioni 60 ya pesa ya kodi pamoja na matengenezo ya uharibifu ambao ulitokea kwenye nyumba ambayo Harmonize alikuwa amepanga.
Msamehe baba, labda akipata pesa atakuletea.
Ndivyo watu walisema. Nasema itakuwa inamuudhi tu, mtu mmoja labda atakuja akwambia bwana, tusameheane hela yako nini, lakini hawezi kufikia stage hiyo.
Ye Kajala hajawahi kukwambia lolote lile baba?
Hapana,
Basi baba avumilie.
sababu nilitegemea Kajala ili jamaa aweze kujivunia mjamaa, angemwambia hebu kalipe hela za watu kwanza.
Eh.
Unajua wanawake nao mnafurahishaga, si ndio?
Ndiyo kweli kweli kabisa.
Angemwambia hebu lipa hela za huyo bwana, bwana mwelewane nini, hakufanya hivyo, mbwembwe tu. Lakini nafikiri haya maisha ya kwenye mitandao tu, lakini sio kwamba anaishi maisha mazuri kihivyo, hakuna.
Jesus, Harmonize huyo.
Aishi maisha hayo tunayoona kwenye mitandao bwana, hamna.
Lakini juzi tu katoka kumzawadia Kajala gari.
Waongo hao, waongo wasanii bwana.
Kweli.
Kada magari, hata mimi nimewapa ndugu zangu wote magari bwana. Mimi magari nimegawa, nagawa magari bwana. Wewe vipi? Kwani gari shilingi ngapi? Mpa mtu alfaji ya milioni 30 hapo ndio unatamba kwamba umempa. Sasa umewapa ndugu zako mko 12 na kila mtu umpe gari. Sasa hii mimi na Harmonize na nani?
Kweli mzee Usiri uko juu, uko juu babangu.
Kuna bana, mimi na magorofa 10 hapo, alafu yeye anakuja kuwa mpangaji wangu, alafu anaweza akanidharau hapo.
Kweli baba. Baba, sasa kwa niaba yake Harmonize, mimi naomba leo Maimartha wa Jesse nikuombe msamaha, nipo chini ya miguu yako. Malalamiko yako nimeyapokea huu mwaka wa pili sasa, mpaka leo hajakulipa. Naomba nikuombe msamaha mzee Usiri. Yaani hapa ninavyokuambia nimepiga magoti baba, nimepiga magoti hapa ninapozungumza na wewe. Naomba mpe muda Harmonize, atasogea, atapata pesa and one day yes, atakulipa.
Nitasubiri sana hiyo siku nishangae.
Amina. Yesu wetu ni mwaminifu baba. Hapa ninapoongea na wewe nimepiga magoti, namwombea msamaha Harmonize baba. Baba, naomba uniongozee neema ili hili jambo liwe lepesi. Harmonize atapata huu ujumbe na atalipa. Amina. Naomba uniongozee neema ya Bwana wetu Yesu Kristu,
Na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele.
Mungu Baba Mtakatifu, kana sote sasa.
Amina.
Amina, amina. Asante sana mzee Usiri, tunakupenda sana, tunaamini Harmonize atajikusanya, atalipa hili deni.
Amna shida, Mungu wa inshallah, inshallah tuseme.
Amina, amina sana. Asante sana mzee Usiri, asante.
Asante, asante, asante.
Amina.
Sasa hapa maoni ya watu ni mengi kwa Maimartha, baada ya Maimartha bwana kuwa ameibuka na hii taarifa. Huyu anasema milioni 60 anacheka wakati mimi namdai mtu 38,000 kila siku namshtakia kwa Mungu. Huyu anasema mimi nilikuwa namdai shoga yangu 3,000 tu kanilipa, ila sasa hatusemeshani kabisa, kaninunia. Huyu anasema milioni 60 du, kwa sababu kwamba Mai utakuwa na namba yangu. Kwamba Mai itakuwa na namba yangu anayo, anasubiri ni afanye tukio anipigie. Huyu anasema kwamba tunayeamini huyu sio baba mwenye nyumba, like hapa. Huyu akaja akasema maisha bwana ya kuigiza du ni kazi kweli kweli. Huyu akaja akasema nimekupenda sana, naomba tufanye maisha bila maigizo. So huyu hapa ameandika eti maisha ya kuigiza bwana du ni kazi kweli kweli. So huyu hapa anasema nimekupenda bure, naomba tufanye maisha bila maigizo. Huyu anasema kwamba mzee Usiri habari. Huyu akaja akasema ba mkubwa wetu jamani, apewe hela zake jamani. Sisi kama watoto wake tuna omba alipwe. Huyu anasema hakika muamala usome haraka sana tafadhali Konde Boy. Huyu anasema kabisa jamani, baba yetu wa familia alipwe jamani.
Huyu anasema kuwa, anasemaje huyu? Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mahakama si ipo jamani. Mahakama si ipo jamani. Kama mtu anamdai milioni 60 kwa nini asimpeleke mahakamani? Huyu hapa anasema Mai, mbona kama leo umepuyanga? Mbona kama sio kweli? Huyu anasema kwamba ila anasema kwamba ni kweli anamdai, akanyosha mikono juu. Huyu anasema kwamba kifaa cha kuzuia kukoroma, okay. Na huyu anasema kwamba baba mwenye nyumba huyu simtaki friji, maana haligandishi kabisa. Huyu anasema kwamba nimewahi sana jamani, mkija mniite. Huyu akaja akasema kuiba taa, kacheka kweli kweli. Maimartha naomba namba za China wanamani. Huyu akaja akasema hapo utasema ana hela halafu anahonga magari wasanii wa Bongo bwana. TRA kuna mapato yenu huku, wa China wapo wanalipa vizuri. Huyu akasema kwamba wasanii hawa bwana hawana hela alafu basi tu watu hawajui. Huyu anasema kwamba nipeni huyu kama sponsor Maimartha. Huyu anasema kwamba ndege au daladala za Bunju. Huyu akaja akasema serikali yenyewe inadaiwa, sembusa Harmonize kudaiwa sio dhambi, kila mtu ana madeni. Kwa sababu kwamba kwa hiyo na wasanii wanadaiwa, anasema kumbe tuache maisha ya kuiga bwana. Huyu anasema kwa hili nasimama na Harmonize alivyoonyesha nyumba kwamba alivyoonyesha nyumba iliharibiwa. Kwamba inavyoonyesha nyumba iliharibiwa, akakataa kulipwa fidia. Sasa uweze kukaa nyumba zaidi ya 4 alafu kusiwe na kitu. Huyu sijui ana maana gani huyo, hata sielewi. Huyu anasema kwamba hivi Wachina wanafanyaga kazi gani hapa Tanzania? Huyu akaja akasema yani hujui Wachina wanafanya kazi gani kweli hapa Tanzania? Huyu anasema kwamba sasa nitajua vipi? Kwani mimi nafanya nao kazi? Huyu anasema kazi ipo. Kwa sababu kwamba wai usijiulize wewe unafanya kazi gani na hauna hela. Na ni mzawa, ila wao wanakuja hapa na wanapata hela hatari. Huyu anasema wanachapisha noti. Huyu anasema kwamba njoo uone huyu kaka na mtagi tapeli mwingine mwenzake. Alafu anajifanya na comment kama mtu mwema, kumbe mwenyewe ndo tapeli mzuri. Anakopa pesa za watu na harudishi na anadhurumu watu. Akamtagi hapo, inaonekana wameanza kuvujishiana siri. Watu wanadaiana huko kwenye mitandao.